Mtazamaji wa Mashushi TV, natumai kuwa unakumbuka utata wa goli ambalo kikosi ama timu ya Yanga Sports Club iliweza kunyimwa katika ile michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni katika mchezo wa hatua robo fainali kutafuta tiketi ya kwenda hatua nusu fainali ya michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo mechi hiyo ilichezeka katika dimba la Estadio de Benjamin William Mkapa, uwanja ukaweza kufurika, ambapo mechi ilimalizika hapa Dar es Salaam Tanzania, kwa mechi hiyo kumalizika kwa sare ya kutokufungana kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Mamelodi Sundowns kutoka kule nchini South Africa. Na katika historia ya timu hizi, mechi ya mwisho kukutana walikutana kule CCM Kirumba, ilikuwa ni 2001 na mechi ilimalizika kwa sare ya magoli 3-3. Lakini mechi hiyo anatumai kwa mtazamaji wa Mashushi TV unakumbuka, ambapo kulizuka utata wa goli ambapo Yanga alipokwenda kule nyumbani kwa Mamelodi Sundowns na kuweza kunyimwa goli. Sasa taarifa imeweza kutolewa na rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, ni Rais Patrice Motsepe, ambapo ameweza kukiri na kuweza kuongea ukweli kuwa goli la Yanga lililokataliwa na mwamuzi katika mchezo wa robo fainali yao dhidi ya Mamelodi Sundowns Afrika Kusini lilikuwa goli halali, lakini hakuishia hapo. Leo ameweza kusema hayo ambapo tayari yupo katika ardhi ya Tanzania, lakini aliweza kuwasili leo visiwani Zanzibar katika fainali za African Schools Football na kupokelewa na mwenyeji wa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ni Wallace Karia. Lakini hapa alinukuliwa akisema mara baada ya kuweza kuhojiwa kuhusiana na lile goli, lakini yeye aliweza kukiri na kusema kwamba japo rais wa CAF hatakiwi kutoa maoni yoyote kuhusu maamuzi ya mwamuzi, lakini kwangu mimi nilirudia kuangalia lile goli na lilikuwa goli halali. Haya amesema maneno rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF Patrice Motsepe mara baada ya kuwasili visiwani Zanzibar katika kushuhudia fainali za michuano ya African Schools Football, ambapo ameweza kupokelewa na mwenyeji wake ambaye ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia. Goli hilo lilifungwa na kiungo ya klabu Young Africans Stephane Aziz Ki, ambapo mwamuzi aliweza kukataa kwa kile alichoamini mpira haukuvuka mstari wa goli. Hivyo kwa wale ambao walikuwa na dukuduku moyoni, basi pia rais wa CAF yeye ameweza kukiri kwamba yeye, kwa sababu ameweza kukiri na kusema kwamba yeye kama rais wa CAF hatakiwi kutoa maoni yoyote kuhusu maamuzi ya mwamuzi, lakini kwake yeye alivyorudia kuangalia ile mechi na kuangalia lilikuwa ni goli halali, na amesema ndivyo ambavyo akieleza kuulizwa swali hilo mara baada ya kuwasili katika ardhi ya Tanzania kule visiwani Zanzibar katika kushuhudia fainali za michuano ya African Schools Football na kuweza kupokelewa na mwenyeji wake ambaye ni rais wa shirikisho la soka barani Afrika. Lakini pia inakumbukwa kuwa visiwani Zanzibar siku kutoka hivi sasa kuna kwenda kushuhudiwa fainali ya CRDB Bank Federation Cup ni kati ya Azam FC dhidi ya Yanga Sports Club. Mechi hiyo imepelekwa kule visiwani Zanzibar. Mimi ni Official Moto Msanoaji, nifollow kule Instagram napatikana kwa jina moja la Official Moto Msanoaji.